Hiki ni muhimu sana kwa dhana na kwa shabaha yake. Kila aliyefika leo, awe kiongozi, mwanafunzi, mwananchi wa kawaida, ajihesabu kwamba ni mdau wa kuhakikisha kina peta kimafanikio. Kuhakikisha anachangia katika mafanikio yake kwa yeye mwenyewe kujisajili kama mnufaika, kwa sababu shughuli ni watu. Unaweza kuanzisha ni kituo, lakini kama hakuna wanaokuja, hata yule anayefadhili anapunguza kiwango cha kufadhili kwa sababu anaona hakuna impact ile aliyokuwa ameifikiria. Na wafurahi sana na niwapongeze kwamba katika mfumo wa namna ya makundi yatakayofaidika hapa ni kuanzia mtoto mdogo kabisa. Kama hivyo ndivyo, basi watoto mlioko, igeni mfano, jifunzeni kwa bidii, tumieni vizuri kituo hiki ili na ninyi muje mfike baadaye muitangaze vizuri Tanga, Tanga iendelee kung'ara kama ambavyo sasa inang'ara. Ni kituo cha kwanza katika Afrika Mashariki, lakini ni mji mmoja kati ya miji 7 duniani ambao wanashirikishwa kwenye hiyo mradi wa Botnar Foundation.
Siku ya leo tumeanza siku ya kwanza ya wiki ya ubunifu kwa Tanzania nzima. Specifically tumefanya kwa jiji la Tanga. Wiki hii ya ubunifu ilianza mwaka 2015 kwa ajili ya kukutanisha wabunifu tofauti, kukutana na watunga sera tofauti, kukutana na makampuni tofauti, kukutana na wajasiriamali tofauti, ili kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha ubunifu katika nchi ya Tanzania unakuwa. Na ilianzishwa na HDIF pamoja na COSTECH. Sasa kwa jiji la Tanga tutafanya hii wiki ya ubunifu kwa muda wa siku 3.
Na leo tuko hapa Kisosora, Tanga, na tuna wabunifu kadha wa kadha ambao wamekuja na dhima mbalimbali ambazo zinaendana na ubunifu ambao ni stahimilivu kwa ajili ya uchumi endelevu wa kidijitali, ama kwa kizungu wanasema Innovation for Sustainable Digital Economy. Na hii imekuwa inawashirikisha Watanzania kutoka kwenye kuanzia shule za sekondari mpaka wabunifu wa kwenye ambao wako mtaani wanatengeneza vitu mbalimbali ikiwemo wahunzi, ikiwemo wanaotengeneza vikapu na nini na nini. Lakini hasa kwenye dhima ya uchumi wa dijitali tuna watu kadhaa ambao wamekuja kushirikiana, nazungumzia habari za artificial intelligence pamoja na habari za namna gani wanatumia teknolojia kwa ajili ya kutatua matatizo. Kwa mfano, kuna watu ambao wamekuwa wanatupa masuluhu ya kukusanya vitabu na video za masomo kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kupata fursa za kusoma hata kama wakiwa mbali na shule. Hawa wanaitwa Twende Shule, ambao wamekuwa pamoja na sisi na watakuwepo hapa kwa ajili ya hii wiki nzima ya maonesho. Ukitaka kupata fursa za kwenda kusoma bila hata kuwa na kwenda shuleni, unapata fursa ya kusoma mtandaoni. Na hii wana mitihani, wana majaribio, wana vitu ambavyo vingi ambavyo vimekuwa kwa hata namna ya kujipima. Pia wabunifu wengine wanaotumia digital technology kwa ajili ya kusolve matatizo ni kuna watu ambao wanaitwa Aspire AI, ambao wao wamekuja na suluhu za kuangalia namna gani unaweza kutumia michezo ya kwenye simu kuweza kuangalia uraibu wa pombe ama uraibu wa madawa ya kulevya. Mtu anacheza kwenye hizi game halafu zinakupa taarifa namna unavyocheza ni jinsi gani ambavyo unawezekana kwamba una uraibu. Hizi ni faida za teknolojia za artificial intelligence. Na kuna wengine vijana wanaiwa kutoka Critech ambao wamekuja na bunifu inayohusiana na kuangalia uhudhuriaji wa wanafunzi darasani. Unafunga kamera darasani, alafu kipindi kikianza zinaanza kuchukua mahudhurio, je, wanafunzi wangapi wameingia, alafu mwisho wa siku inatoa ripoti, je, wanafunzi wangapi wameingia, wanafunzi wangapi hawajaingia shuleni, na kutengeneza ripoti. Kwa hiyo, lakini pamoja na hiyo kuna wengine ambao wamekuja na dhima ya kuangalia namna gani unaweza ukatumia teknolojia kushauri mwanafunzi asome kozi gani akifika chuo.
Inachofanya, unaingiza tu taarifa zako za umepata maksi kiasi gani, unapenda kusoma masomo gani, halafu yenyewe inalinganisha pamoja na kozi za vyuo ambavyo vipo, hasa kwa wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita. Inakwambia wewe kwa maksi zako hizi unaweza ukapata vizuri chuo hiki kwa kozi hii na vitu kama hizi. Ni teknolojia changa ambazo zimeanza, na tumekuwa na mjadala kidogo mrefu kuhusiana na namna gani teknolojia za ubunifu changa zinaweza zikabebwa na kuendelea ili kuweza kutoka kwenye mawazo na prototype kuingia sokoni na kusababisha mabadiliko na kuchangia kwenye uchumi wa kidijitali.